Nipo kazini. Ilikuwaje bosi?
Yaani tulikuwa tumetoka kuzika, tukafika pale darajani, tunavyopandisha kale kamlima kale, kupandisha sasa tuje Jakaya, ndio gari ikakosa nguvu, ikaanza kurudi nyuma.
Ndio. Ndio.
Ilipoanza kurudi nyuma ndipo ilipotubwaga.
Ah, pole sana.
Naitwa Sara Julius,
Unaitwa Sara Julius. Una umri gani?
miaka 23.
Miaka 23. Unaweza kutuambia unakumbuka nini kimetokea mpaka kimekupelekea wewe kuwepo hapa?
Ni ajali iliyotokea machinjioni.
Ajali.
Ndio.
Mlikuwa mnatoka wapi?
Tulikuwa tunatoka makaburini.
Mlikuwa mnatoka makaburini kuzika.
Ndio. Tulikuwa tunarudi, tulikuwa tumetoka kuzika, tulikuwa tunarudi.
Mmetoka kuzika, mlikuwa mnarudi.
Ndio.
Ilikuwa ni mida ya saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 9. Saa 9 kama sijui.
Saa 9. Ndio. Unakumbuka nini katika ajali? Yaani nini, tukio gani limetokea mpaka likapelekea ajali hiyo kutokea?
Sijaelewa kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa kule mbele ya nani ya Fuso kule. Tukashangaa tu gari linaanza kurudi nyuma. Ndio likabinuka.
Ikabinuka. Na ulikuwa wewe sehemu gani huko, kwenye buti ya, kwenye nyuma ya gari au ulikuwa sehemu gani?
Tulikuwa nyuma, tulikuwa tumeegamia kwenye mabomba.
Kwenye mabomba.
Tulikuwa tumeegamia pembeni.
Kwa hiyo huwezi kujua mpaka sasa chanzo cha ajali ni nini?
Sijajua.
Na unajisikiaje hali sasa?
Kiuno kinaniuma na kichwa.
Kiuno na kichwa kinauma. Lakini hali yako kabla ya kufika hapa na baada ya kufika hapa unaiona kuna utofauti au bado iko vile?
Sasa hivi naendelea vizuri, tofauti na mara ya kwanza wakati nakuja.
Asante, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Mungu akusaidie upone sana.
Asante.
Mtambo.
Rosa Mtambo, una umri gani?
Na miaka 38.
38. Na mama, unaweza ukakumbuka nini kimetokea na kilichopelekea wewe kuwepo hapa?
Kule tulivyotoka kuzika ilikuwa saa 9.
Ndio.
Tulivyofika pale machinjioni na gari lilitoka kule la ili la mitakataka la dampo ili likapita likaenda kusimama upande wa kulia huu, kasimama mbele yake kule.
Ndio.
Basi kale kamlima kale na watu walikuwa wengi mno, sijui alishindwa kupandisha kale kamlima kale, tukashangaa gari limeanza kushuka kuteremka, wengine wakawa naruka.
Ndio.
Basi pale pale tukaanguka kabla tujafika kwenye mto.
Ndio.
Tukaanguka. Hapa nimeumia mgongo, mkono hapa.
Ndio. Naam. Na baada ya tukio hilo kutokea, ni muda gani ulichukuliwa mpaka watu kuja kutoa msaada kuwasaidia?
Hamna, hujachukua muda.
Haukuchukua muda mrefu. Na unavyokumbuka gari wakati inarudi nyuma haikuweza kugongana na gari yoyote, ilienda kuanguka yenyewe tu.
Lile gari nyuma, mi wakati fahamu zimepotea pale, ila kigari kile cha dambo kilisimama kule nani nyuma kule. Si, yani fahamu wakati zimepotea hapo, nikasema mwe, nimewaacha watoto wangu, Mungu tutetee.
Na kama unavyosema unasikia maumivu ya kiuno na mgongo, na kabla ya kufika hapa hospitali na baada ya kufika hapa hospitali kuna utofauti gani unaouona?
Saizi nipo nafuu.
Na tunashukuru Mungu akusaidie ugua salama.
Haya baba.
Tulia sasa ije. Nyosha hii miguu, tulia hapa. Tuliza miguu. Eh?
Abia Selembo.
Unaitwa
Abia Selembo.
Abia Sirungwe.
Siwingwa.
Siwingwa. Una umri gani?
Miaka 21.
Miaka 21. Naam, unaweza katuelezea kidogo ni nini kimetokea mpaka umesema hauna kumbukumbu ya tukio lilivyokuwa limetokea?
Eh.
Lakini katika simulizi za kwanza ajali yenu imetoka wakati mkiwa mnatoka wapi?
Kwa natoka makaburini.
Makaburini. Na muda huwezi kumbuka ilikuwa ni mida kama ya saa ngapi?
Siwezi kukumbuka maanake nilikuwa nimechanganyikiwa baada ya ajali kutokea.
Kwa sasa unavyojisikia, hali unayosikia saizi na hali uliyoweza kuwa unaisikia mara ya kwanza, kuna unafuu wowote?
Kidogo najisikia kidogo, ila kubaki kichwa ndo kinauma uma kidogo.
Sehemu ambazo umeumia mpaka sasa ni sehemu gani na sehemu gani?
Ni sehemu ya uso tu inayoonekana.
Katika sehemu ya mwili usikii maumivu yoyote?
Hakuna maumivu yoyote zaidi ya kichwa.
Jina langu naitwa Norman Michael Kiverege.
Naam, unakumbuka nini kimetokea mpaka kimepelekea wewe kuwepo hapa maeneo ya hospitali?
Da, yani ilipotokea yani gari ilikuwa inapanda kwenye mlima hivi. Gari inapanda kupanda kwenye mlima hivi. Mimi nisikia tu kauli ya dereva ya mwisho anasema tu da dogo kimenuka yani. Akawa anajibu kuchekecha chekecha hivi, gari imesha yani kaanza kurudi nyuma yani papa anarudi nyuma. Ndio mimi nilikuwa naangania kutoka kwenye mlango wa upande wa huku. Kwa jamaa mmoja tulikuwa tumekaa watu watatu. Tukaa dereva, IJ, mimi na jamaa mmoja hivi. Kwa hiyo jamaa mimi tunavuta kutoka hivi, jamaa anazuia hivi. Mpaka mwisho wa dakika anakuja kukuta mimi nimemlalia ndugu yangu hivi chini, mguu uko juu, afu yule jamaa mwingine simuoni. Niko mwenyewe na ndugu yangu na dereva yuko kwa chini kule. Umeona?
Naam.
Kwa hiyo mimi nikawa toka pale kwanza kumvuta ndugu yangu tukanae nje.
Sasa katika hiyo ajali unaweza ukakumbuka gari mlokuwa mmepanda ni gari aina gani?
Kwa Kenta ile.
Ni Kenta. Katika hali hiyo hiyo dereva alipotea au aliweza kufika hospitali?
Kwa mara ya mwisho dereva nimeona amefika hospitalini. Nimeona kwenye ile gari ambayo ilikuwa imetutoa pale kwenye eneo la tukio kutuleta mpaka hapa hospitalini. Nilimuona kama amemshikilia marehemu ambaye ndo jamaa aliyekufa yani.
Huyo bwana aliyefariki alikuwa ni mfanyakazi wa gari hiyo au naye alikuwa ni miongoni mwa abiria?
Naye alikuwa ameungana na abiria na kama amemkumbatia. Sasa mwisho wa siku kwenye ile hodi tuliopelekwa ndo dereva mimi sikumuona tena mpaka sasa hivi. Ila konda wake nimemuona amechanganyikiwa.
Na unalizungumziaje hilo? Yaani kwamba chanzo cha ajali unavyosema ina maana kwamba inatokana na kufeli kwa breki au kuzidi kwa abiria kwenye gari au kitu gani kilichosababisha ajali?
Yaani chanzo kabisa, yani mimi sio dereva, sio fundi makanika, ila kwa nilivyoona mimi gari haiwezi kuminya breki mlimani na kupanda mlima. Ile gari gia zilifeli wakati anapanda ule mlima. Kwa hiyo mimi nimshuhudia kwa macho yangu yote mawili akiminya mara kadhaa hivi. Akasema dogo kimenuka, kama umenukula kauli yangu ya mara ya kwanza. Akasema dogo kimenuka. Ndio ndo mpaka tukio. Ile gari ilikuwa
Naam, bado zoezi la kusafirisha wagonjwa ambao wanahitaji kusafirishwa kwa rufaa linaendelea. Kwa hiyo naamini kabisa juhudi zinaendelea kuchukuliwa za hali na mali kuweza kuwasaidia wagonjwa hao na kunusuru roho za Watanzania walioweza kupata tatizo hili la ajali.
Mimi kwa jina naitwa Julai Wanela.
Ndio.
Ya, ndo daktari ambaye nilikuwepo katika shifti ya jioni. Lakini kuanzia mida kama ya saa 11 kasoro tuliweza kupata ajali ambayo imehusisha gari aina ya Kenta, watu waliokuwa wakirudi toka msibani. Hiyo ajali wanasema wamepata ajali, tukapokea majeruhi wengi, wanawake kwa wanaume, kulingana na timu ya madaktari ambao ilikuwepo hapa na watu ambao walikuwa wanashughulika, madaktari mbalimbali walikuwepo Wavwawa wapi, tumeshirikiana nao kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa. Wengine ambao walikuwa wamevunjika mifupa tumewafunga mapop na wengine kuwachoma sindano, lakini hali za wagonjwa wote kiujumla zilikuwa zinaendelea vizuri, ingawa tu tumepata mgonjwa mmoja ambaye alifika katika hali yake ambayo ilikuwa ni mbaya, lakini tulivyoendelea kumshughulikia ikaonyesha hali yake ikawa ni mbaya zaidi, akawa amefariki. Lakini alikuwa amepata shida ambayo kichwa kilikuwa kimebonyea sana upande wa huku nyuma, Kwa hiyo ndio shida kubwa ambayo ilifanya ikaletea kifo chake. Lakini majeruhi wengi tumewatibu hapa, wanaendelea vizuri, lakini wengi wao ambao tumeona watu kama watatu, mwanaume mmoja na wanawake wawili, tumeona wanaendelea kulia hali zao katika sehemu za mbavu. Tukaamua tuchukue jukumu la kuwapa referral waende hospitali ya wilaya ya Vwawa kwa ajili ya investigation zaidi, kupiga x-ray na matibabu mengine. Lakini kiujumla tunamshukuru Mungu, wagonjwa wetu wanaendelea vizuri. Tumeshughulikia na tumefanya kazi vizuri na kwa ushirikiano mkubwa na manesi. Kidogo Mungu amesaidia, tulikuwa na timu kubwa, maana watu wengi walikuwa hawajaondoka katika shift hiyo hapa.
Naam, na unaweza ukawa na kumbukumbu ya idadi ya watu walioweza kuletewa kama majeruhi?
Majeruhi ambao walikuja wapo ambao waliishia OPD na wengine tuliwalaza odini. Majeruhi waliokuja OPD hapa tulipokea majeruhi kama 6 ambao madaktari wengine walibaki OPD wakiwashona na wengine wakiwafanyia dressing, ila wengi wao ambao walikuwa hawajitambui kidogo mwanzoni tuliwapeleka wodi la wanawake, tulilaza wagonjwa kama 11 na wodi la kiume tulilaza wagonjwa kama 15. Lakini hali zilivyoendelea baada ya kuwachoma sindano na wakapumzika, wengine waliomba kwamba waruhusiwe kwenda nyumbani. Hali zao zilikuwa zimetangamaa vizuri. Kwa hiyo idadi ya wagonjwa ambao tulikuwa tumewalaza wodini, kwa wodi la wanawake walikuwa 11, wodi la wanaume walikuwa 15. Ndio wodi la kiume ndio huyo mmoja ambaye tukasema amepoteza maisha wa kiume, lakini mwingine mmoja ndio tumempa transfer kwenda Vwawa na wawili wanawake wameenda Vwawa. Kwa hiyo wodi la wanawake tumebakiwa na wagonjwa kama 9 na wodi la kiume tulikuwa tumebakiwa na wagonjwa 10 mpaka jioni hii. Naamini wengine watakuwa labda wameruhusiwa na madaktari wengine kulingana na hali zao zilikuwa stable kidogo.
Sawa, naona ni wawili tu wanatoka. Mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka, ni mbunge wa jimbo la Tunduma. Nimetoka safari ndio naingia sio muda mrefu. Nimepata taarifa kwamba kuna gari imepata ajali maeneo ya Sogea, karibu na machinjio. Wananchi wangu wa mji wa Tunduma walikuwa na msiba, walikuwa wanapeleka wanatoka kuzika. Kwa hiyo wakati gari inarudi kafeli, ikabidi irudi, baadaye ikawa imepata ajali na kuna mwananchi wetu mmoja amefariki, lakini pia kuna majeruhi wengi tu ambao wapo kwenye hospitali yetu, kwenye kituo chetu cha afya. Ninachotaka kusema tu ni kwamba ninawapa pole sana wananchi wangu wa mji wa Tunduma kwa ajali iliyotokea, lakini pia nawapa pole ndugu wa familia ambao wamempoteza ndugu yao ambaye alikuwa kwenye majukumu muhimu sana ya kibinadamu ambayo kila mmoja anayafanya. Tunaendelea kumwombea kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina. Lakini pia ninawapa pole sana, ninawatakia kila laheri wale wote ambao ni majeruhi waweze kupona haraka na waendelee na majukumu yao. Lakini pia kuna wagonjwa wawili ambao hali zao si nzuri sana ambao nao tumewapakia kwenye ambulance, wamepata referral hapa, wanaelekea Vwawa. Kwa hiyo najua watafika kule na madaktari watawasaidia. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana madaktari wa hapa, niwashukuru manesi, wamepokea vizuri, wamewahudumia vizuri sana. Wengi wameshapata tayari ruhusa na wanaendelea vizuri, na nashukuru wanafanya kazi vizuri. Niendelee kuwatia moyo tu watumishi wa mji wa Tunduma, hasa madaktari wangu na manesi, kwamba waendelee kufanya kazi kwa hudumia wa Tanzania kwa sababu ndio wajibu wao. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea wale wote ambao bado hali zao sio nzuri sana, lakini najua Mwenyezi Mungu atatusaidia na wanaweza kupona wakaendelea na majukumu yao.
Naam, kwa hiyo mpaka sasa katika jimbo lako na imeweza kutokea tatizo kama hili, je, unachukulia hakuna changamoto zozote ambazo unaona zimeweza kutokea na kuweza kusababisha labda kufeli kwa jambo lolote?
Ziko changamoto nyingi tu, ziko changamoto nyingi tu hapa Tunduma sasa hivi. Kwa mfano kama ile barabara pia tunataka kuangalia ni namna gani tunaweza tukaiboresha zaidi ili kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania, wananchi wetu wa mji wa Tunduma yanakuwa salama zaidi. Lakini pia tutaendelea kutoa elimu zaidi kwa wananchi wetu tunapokuwa tunakwenda makaburini, tujaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukatumia magari yetu haya ambayo tunayatumia. Lakini kikubwa kingine nitakwenda kuishauri serikali ituongezee gari ya wagonjwa kwenye mji wa Tunduma. Huu mji wa Tunduma uko mpakani mwa Zambia na Tanzania, yako magari mengi sana yanayofika hapa, ziko ajali nyingi tunazozipata kwenye mji wetu wa Tunduma. Kwa hiyo ninataka kusema tu ni kwamba tutahakikisha Kwamba tunaishauri serikali ili ihakikishe kwamba inatuletea gari la wagonjwa ili wagonjwa wanaokuwa wamepata ajali katika maeneo haya wao wanapelekwa haraka kule. Gari ambayo tunayo hapa ni ya mama na mtoto. Sasa inawezekana kuna kipindi fulani inaweza kuwa kwenye kazi zake huko, alafu baadaye kukatokea ajali kama leo, alafu akakosa huduma. Lakini nashukuru kwa kweli tunashirikiana vizuri na madaktari walioko hapa, wanaendelea kuwahudumia wananchi wetu vizuri na najua wanafanya kazi yao vizuri kabisa.
Kushare, comment, like JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.